Asante sana, asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi hii, na nimesikia muko rada kabisa, na eti munasema His Excellency Raila Amolo Odinga ako kwa ballot 2027. Yaani nyinyi munaota. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tuko tayari kuosha huyo mzee. Tulimuosha 2020 207 akakataa kwenda nyumbani. Tukamuosha 2013 Uhuru na Mlevi ndiye alimuosha. Imagine Mlevi Uhuru Kenyatta aliosha Raila. Na Raila kunywagi pombe mjue, na alioshwa. Alafu sasa Ruto ndio huyo hapo. Pia akunywi pombe na ako sober kwa akili. Nyinyi mkiona huyu mzee wa kulala hatawezana na huyo kijana. Nyinyi mtafute mtu mwingine mtuletee. Na kitu nataka kuambia nyinyi, watu wa kuzimia nyinyi, mtafute vile mtaleta hii beti ikue mara mbili. Kama mtaenda mpeleke hii beti yote kwa Raila Odinga, shauri yenu. Si mnajua amezoea kuanguka. Ataanguka tu alafu atakuja awaambie aje, sasa imebaki risasi moja. Akishaanguka atasema tu tulieni, tulieni. Na tuliona vile tulimuosha, alikimbia US. Alikuwa na stroke mbaya sana. Akakimbia US akatulia kidogo na Aida akamfanyia massage, massage, massage. Stress ikaisha akarudi. Vile alirudi akatuletea maandamano. Acha niwaulize, vile mliandamana, Ruto ametoka kwa president? Si yeye ndio rais bado? Si bado ni rais? Mimi niko kwa mada, mada, niko kwa mada.
Ako kwa mada.
Mada ilikuwa mada, niko kwa mada.
Wacha ongee.
Sasa sikieni, hata mkatae mkubali, mimi nataka kuambia hivi, mnajua strategy ya Raila Odinga akianguka kura, lazima atakuja kuwapeleka kwa maandamano. Na si unaona saa hii, si muliumia wengi? Muliumia wangapi? Mimi nawauliza. Tuongee hapa ukweli. Si tunasema tuseme ukweli. Muliumia wangapi? Kuna wamama walipoteza watoto, si ndio? Baba akasema anatoa nani kwa rais? William Ruto. Ati Ruto anaenda nyumbani. Bwana, nilikuwa naona ni kama Raila anaota asubuhi. Yaani Ruto ako na kila kitu kwa mkono. Na wakati alikuwa kwa msitu, imagine Ruto alikuwa kwa msitu, hakuwa na jeshi, hakuwa na polisi, alikuwa yeye. Na Raila alikuwa amepewa jeshi, amepewa polisi, na jamaa anashindwa kuwa rais. Aki! Mimi Spana Boy wa Sakaja. Ni wewe acha, hakuna unanipaje time ndogo. Mimi Spana Boy wa Sakaja. Ati munipatie sahi Uhuru, sahi William Ruto anipe jeshi, aseme mimi nakupea kila kitu. Chukua hii uongozi. Yaani mnafikiria mimi naweza shindwa? Mtu wa kwanza kujipata kwa msitu ni wa IEBC. Ati alishindwa tu kupeleka mtu wa IEBC kwa msitu, Raila. Na ati alafu ati mnataka akuwe rais. Mimi nataka kuambia mtafute candidate na msituletee Kalonzo. Sababu wacha niwaambie, kama mtaleta Kalonzo, mjipange, shauri yenu. Kalonzo ndio tutaosha mapema mapema sana, atakuwa ameenda nyumbani. Sasa hawa Wakamba wako wangapi? Wanaweza tushinda sisi? Nimesikia mnaongea maneno ya kanisa. Nimesikia mnaongea maneno ya kanisa. Sasa basi wacha basi niende kwa kanisa. Si mmesema ati Rachel sijui analeta pasta. Nani amezuia Aida kuleta pasta? Ni swali tu. Ni swali. Kuna mtu yoyote amezuia Aida? Unajua, acha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha sasa niambie ama jamaa ukweli. Wacha niambie ama jamaa ukweli. Wacha niambie ama jamaa. Nisikieni, nisikieni bwana. Wacha niwaambie hivi. Hakuna kitu mzuri kama kumjua Mungu. Na Rachel bibi ya Ruto alijua mzuri sana, alijua tu kufaulu kwa mzee wangu ni through magoti, na anaombeanga mzee wake usiku na mchana, usiku na mchana. Si sahi Ruto ni rais? Hebu uliza Aida aliombea Raila lini?
Mbona Raila anaanguka kila siku? Bwana, acha niwaambie, mjue muende kujifunza kuomba, alafu Raila atakuwa rais. Lakini kama bado mnasema maombi ni kurusha mawe na maandamano, pole bwana, hakuna kitu kama hiyo. Sisi ngoja nimalize bwana. Ni nini wewe? Sasa wewe sasa namalizia. Namalizia nikisema hivi. Nataka kuambia Ida, bibi ya Raila Amolo Odinga.
Bwana Ida sio mada.
Jaribu kuombea bwana yako pia yeye akuwe rais one day. Ameanguka sana. Asanteni sana.